Naitwa Frateli Kalmini Mkanwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu. Leo Jumatatu ya juma la pili la Majilio, tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mama Kanisa anapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza hadi ya 10 na Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 26. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, "Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?" Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, "Mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, masomo yetu ya leo yanatualika kutafakari kwa kina juu ya imani na msamaha. Ndugu mtazamaji, sehemu ya msingi tunayojifunza katika simulizi tuliyoisikia katika Injili si muujiza wa uponyaji aliyoufanya Yesu Kristo, bali ni msamaha uliotangulia uponyaji huu. Pamoja na matakwa ya ndugu zake, mgonjwa huyu alitambua kuwa alichohitaji zaidi si uponyaji bali ni huruma na msamaha wa Mungu. Na ndiyo maana Yesu Kristo kabla ya kumponya anamwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 20. Msamaha huu kwa mtu aliyepooza kutokana na madhambi aliyoyafanya ni fundisho kwetu sisi kuwa pale tunaposhindwa kutimiza mapenzi ya Mungu na kuanguka dhambini, tunapooza, tunakuwa wagonjwa. Na hivyo tunahitaji kuchuchumilia huruma na msamaha wa Mungu ili tuweze kukua kiroho huku tukiendelea na safari ya utakatifu. Tujue kuwa kitu cha muhimu katika maisha yetu ya kiroho si miujiza, bali ni kuitambua na kuikimbilia huruma ya Mungu pale tunapojikwaa na kuanguka dhambini. Hivyo tunaaswa siku ya leo kuona thamani ya sakramenti ya kitubio.
Daima tukumbuke kuwa uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu ni wa muhimu zaidi kuliko chochote kile. Yesu anamuita mtu aliyepooza rafiki, kudhihirisha kuwa amekuja kurudisha urafiki kati ya wadhambi na Mungu Baba. Yesu anadhihirisha wazi mbele ya waandishi na Mafarisayo kuwa amekuja kwa ajili ya wadhambi, hivyo tusione haya kumwomba msamaha tunapopooza kiroho kutokana na madhambi. Ndugu mtazamaji, imani ambayo ndugu wa mtu huyu aliyepooza wanaionyesha kwa Yesu Kristo ni kubwa. Imani yao iliwasukuma kutoboa dari ili waweze kumfikisha ndugu yao kwa Yesu Kristo, kwani walikosa nafasi ya kumpeleka kwa sababu ya umati mkubwa wa waandishi na Mafarisayo. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 19. Sisi pia mara kadhaa tunashindwa kukutana na Yesu Kristo kutokana na vikwazo na mapingamizi mbalimbali. Tupo ambao tunashindwa kumpokea Yesu wa Ekaristi kwa sababu tunaishi uchumba sugu. Tutambue kuwa tunapaswa kuviondoa vikwazo hivyo ili tuweze kukutana na Yesu Kristo. Hapa tunapaswa kujifunza kuwa kama wafuasi wa Kristo tunapaswa kuwa tayari kufanya jitihada zote kadiri ya uwezo wetu ili tuweze kuonana na Kristo. Ndugu mtazamaji, kwa namna ya pekee leo tunapoalikwa kutafakari juu ya maisha yetu ya kiroho, hasa kuiishi imani yetu, tujue kwamba imani yetu inapaswa kujidhihirisha kupitia undugu na urafiki wa kweli baina yetu sisi wanadamu. Ndugu tuliowasikia wakimbeba mgonjwa aliyepooza na kumpeleka kwa Yesu Kristo wanatufundisha kuwa sisi pia tuna wajibu wa kuwapeleka na kuwasindikiza ndugu na jamaa zetu waliolegea na kupooza kwa kutekwa na mambo ya ulimwengu huu kwa Yesu Kristo. Tutafakari endapo urafiki na undugu wetu na wanadamu wenzetu unatupeleka kwa Kristo au unatutenga naye. Urafiki na undugu wa kweli ni ule unaotufanya tumfahamu na kumfuata Kristo na si vinginevyo. Tuachane na urafiki wa kinafiki wa kushirikiana katika maovu, bali tuwe tayari kuonyana, kukemeana na kusahihishana ili tuweze kuwa karibu na Kristo. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatualika kuitia nguvu mikono iliyo dhaifu na kuyafanya imara magoti yaliyolegea, ili kwa pamoja tuufikie wokovu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya 3. Ujumbe huu unajidhihirisha kwa namna ya pekee katika maisha ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa tunayemkumbuka leo, aliyeishi karne ya 4, ambaye kwa njia ya mafundisho na maandishi yake msingi kuhusu imani, hasa juu ya Utatu Mtakatifu na Bikira Maria, amesaidia watu wengi kumjua na kumfuata Kristo. Ndugu mtazamaji, kwa maombezi ya Mtakatifu Ambrosi, tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo atujalie neema na baraka zake ili tuweze kuiishi imani yetu kikamilifu, tuweze kuitambua thamani ya huruma yake na pia tuweze kuishi kidugu tukisaidiana kumfuata Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.